Hakuna jambo ambalo huwa halina mwanzo. Mama huyu Dr. Samia alitohoa neno hapa kazi tu, lakini yeye akasema kazi iendelee, na sasa kazi inaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Dodoma, Chama cha Mapinduzi Dodoma chenye ilani, tunasikia fahari sana katika mambo haya, kwa sababu hatusimuliwi, tunaona kwa macho na kwa vitendo. Ofisi yako leo utazindua ujenzi, ukarabati wa soko la Majengo. Mimi nizungumze na kundi la watu wa Majengo. Majengo, maendeleo na gharama, maendeleo na gharama, na hasa pale unaporekebisha nyumba yako. Utadhani utairekebisha kwa shilingi 5, kumbe inakwenda mpaka 15. Ukarabati huu ni wa kwetu. Wafanyabiashara wa aina zote Majengo, tuombee mradi. Na niseme tu, Mheshimiwa DC, mkuu wa mkoa, pale itakapoonekana mtu anatukanyaga katika mradi huu, msisite. Msisite. Nikisema hiyo mtakuwa mmeelewa. Hili tunalizungumzia kwa ukali, Mama Samia halali juu ya maendeleo ya Dodoma na nchi nzima kwa ujumla. Sasa wachungaji wa kipande hiki ni Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mradi uko kwenye mkoa wako. Sheikh Mweli, mradi uko ndani kwako. Maswali mengi tutakuulizeni msimamiaji. Mkurugenzi, baraza la mawaziri linalotambua la jiji la Dodoma ni lile pale, waheshimiwa madiwani, chini ya mstahiki meya. Mradi huu kama mtakwenda kinyume na kusudio la Mama Samia, hatutacheka na nyinyi. Haya mimi niseme ni maelekezo. Nilitaka niseme haya machache kwa wingi wa maneno, isingekuwa na maana sana kama sikusisitiza haya juu ya mradi. Majengo miezi hii 10 na kitu mtakuwa kwenye jua, lakini baadaye mtapumzika kwenye nyumba iliyo njema na safi sana. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mchengerwa oye! Anthony Mavunde oye! Baraza la madiwani oye! Sisi tuko tayari kufuatilia mradi. Niseme asante kwa nafasi, mradi tumeupokea.
Mgeni wetu ambaye ameweka mkazo mkubwa wa karibu kuweza kuhudhuria katika hafla hii. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, tunakupenda sana. Mheshimiwa Mavunde kama kawaida yake, ukaribu wake na maendeleo ya wananchi kwake ndio sheria alionayo muda wote. Si mgeni na hata kwa mgeni tunampenda sana mbunge wetu, tunajitambulisha sana, tunaona fahari kwamba wewe ni mbunge wetu. Hata kama hatukwambii, lakini huko tunakosema sisi tunaona fahari kwa kazi ambayo unafanya. Mungu akusaidie sana. Lakini hapa tunao waheshimiwa madiwani ambao nilipewa heshima kwa kiongozi wao. Hawa watu sisi tuahidi mgeni wetu kwamba tutajitahidi sana kusimamia kuhakikisha kwamba hii miradi inatekelezwa kama ilivyokusudiwa kwa spidi vile vile, lakini hata kwa tija. Tunajitahidi na tunaahidi kwamba tutachukua nafasi yetu kubwa sana katika hili. Kwenu wananchi wa Dodoma, wananchi hapa, hii miradi si ya serikali kwa maana wanufaika, miradi hii ni ya kwetu wananchi. Jukumu letu kubwa ni kujitokeza katika tarehe tajwa zijazo mwezi wa 10, tuhakikisha kwamba kura zetu tunazipeleka kama namna ya kulipa fadhila ambayo hii sasa tumekarimiwa hapa. Lakini zaidi ya pale, zaidi ya kura zetu, tuhakikishe tu kwamba tunailinda hii miradi yetu, tunailinda kwa sababu sisi ndio wanufaika wakuu. Tunashukuru sana kwa maana kwamba tupo chini ya uongozi wa chama. Mheshimiwa Mamba, kwa niaba ya viongozi wa chama, tunadhani kwamba hiki kitu kimekuwa chini ya uongozi wa chama. Mungu awabariki sana, tukaribisha Dodoma. Tunadhani kwamba tunastahili, tunastahili, tunastahili na Mungu atusaidie sana. Asanteni sana.
Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unatekelezwa katika halmashauri 45, yaani majiji matano ikiwemo jiji la Dodoma, manispaa 16 na miji 24.
Halmashauri hizi 45 zimegawanywa katika makundi matatu. Kundi la kwanza lina halmashauri 12 ambapo jiji la Dodoma limo. Kundi la pili lina halmashauri 15 na kundi la tatu lina halmashauri 18. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kundi la kwanza mradi unatekelezwa kwa awamu mbili katika halmashauri zote 12 ikiwemo jiji la Dodoma. Awamu ya kwanza ya utekelezaji ulianza na barabara na mifereji ya maji ya mvua ambapo mikataba ilisainiwa kwa pamoja tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2023 na makandarasi walianza utekelezaji tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2023 kwa mikataba ya miezi 15 ambapo imepangwa miradi kukamilika ifikapo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa mradi huu katika jiji la Dodoma, miradi inayoendelea ya awamu ya kwanza yani package 1 ni ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kilomita 10.21, mtaro wa maji ya mvua Ilazo kilomita 2.1, uboreshaji wa mabwawa ya kuhifadhi maji ya mvua matatu na mitaro ya kutiririsha maji kilomita 2.81, lakini pia na ujenzi wa jengo la usimamizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara zitakazojengwa kwa kiwango cha lami ni Mbuyuni SP2 kilomita 1.69, Mauma Makutano kilomita 0.76, Mbuyuni Mwangaza kilomita 2.56 na Ntyuka Mkalama Mapinduzi kilomita 5.2. Kwa hiyo hiyo yote inaleta jumla ya kilomita 10.21. Mkandarasi aliyeteuliwa kutekeleza kazi hiyo ni Messrs China Geo Engineering Corporation ya kutoka China, na mkataba una thamani ya jumla ya shilingi bilioni 24.1, ambapo muda wa utekelezaji ni miezi 15 na utekelezaji wa kazi hadi sasa umefikia asilimia 37. Mheshimiwa mgeni rasmi, awamu ya pili katika jiji la Dodoma, miradi inayotarajiwa kutekelezwa katika awamu ya pili kwa kundi la kwanza lile ambalo lina halmashauri 12, miradi inayotarajiwa kutekelezwa ni ujenzi wa vituo vya mabasi na daladala, masoko ya bidhaa na mazao mbalimbali, bustani za mapumziko na vivuko vya maji. Katika jiji la Dodoma, miradi itakayotekelezwa awamu ya pili ya kundi la kwanza ni uboreshaji wa soko kuu la Majengo pamoja na kituo cha daladala eneo la Mshikamano, uboreshaji wa stendi ya mabasi madogo eneo la Kizota, ujenzi wa stendi ya mabasi madogo eneo la Nzuguni na ujenzi wa vivuko vya maji yani foot bridges katika maeneo ya Chaduru, Maili Mbili na Ntyuka. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkandarasi aliyeteuliwa kutekeleza kazi hizo za awamu ya pili kwa jiji la Dodoma, ambapo leo utashuhudia utiaji saini wa mkataba wa kazi, ni Messrs Azhar Construction Company Limited. Thamani ya mkataba ni shilingi bilioni 14.2 na muda wa utekelezaji ni miezi 12. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho, mikataba ya kazi yote miwili yani package 1 na package 2 inasimamiwa na mshauri elekezi Messrs Hong IK Engineering Consultant ambaye anashirikiana na Gauge Pro Consult, hii ni kampuni ya Kitanzania, na G&Y Engineering Consult kwa thamani ya dola za Kimarekani 447,975 na shilingi za Kitanzania 667 milioni na Milioni 667.1. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.